Shalom shalom, na kukaribisha tuweze kujifunza neno la Mungu siku ya leo tena. Ujumbe wetu wa somo unasema hofu ya kuchukua hatua. Hofu tunayoizungumzia hapa ni ile hofu ambayo inaibuka pale ambapo mtu anakuwa katika hali ya kutaka kufanya maamuzi. Hofu ni nini? Hofu ni hisia inayozaliwa ndani ya mtu, inayosababishwa na hali ya huyu mtu kutokuwa na uhakika wa matarajio juu ya uamuzi anaotaka kuufanya katika eneo fulani la maisha yake. Na hiki kitu kinamtokea mtu yeyote yule. Hii hali inamkuta mtu yeyote yule ambaye anataka kusogea mbele. Maana ili mtu aweze kuchukua hatua, anahitaji kufanya maamuzi. Na sio kila maamuzi ambayo anataka kuyafanya anakuwa na uhakika wa matokeo ya huo uamuzi. Ni jinsi gani mtu anaweza kushughulika na hofu? Hofu inashughulikiwa kwa mtu kuwa na taarifa sahihi juu ya huo uamuzi ambao anataka kuufanya. Kuwa na taarifa sahihi. Kinyume cha neno hofu ni imani. Kwa nini tunasema kinyume cha neno hofu ni imani? Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Uamuzi wowote ule ambao mtu anataka kuufanya, akiufanya huo uamuzi kwa imani, hofu haiwezi ikawepo katika hayo mazingira ya huo uamuzi. Kwa sababu tunapozungumzia mtu anapotaka kufanya uamuzi kwa imani, ina maana ya kwamba anafanya uamuzi akiwa na uhakika wa matokeo ya ule uamuzi. Hii hali ya kuwa na hofu wakati wa kutaka kufanya uamuzi ni jambo ambalo limeshawahi kutokea katika maandiko kwa watu mbalimbali. Tutaenda kuangalia watu wawili. Mtu wa kwanza ni Yusufu, mume wa Mariamu. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ukiangalia hapa kwenye haya maandiko ambayo tumeyasoma, utaona kwamba Yusufu katika eneo la mahusiano alipata hii changamoto ya kutaka kuendelea na mahusiano na Mariamu au la. Alipata hii changamoto kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Alikuwa ameshamposa ili amchukue kama mkewe, lakini akaja kugundua kwamba ana ujauzito ambao sio wa kwake. Kitu ambacho kilimpa ujasiri au kilimuondolea hofu ili aweze kuendelea na ule uamuzi wa kumchukua Mariamu kama mkewe ni baada ya kusikia neno la Mungu kwa mkono wa malaika. Kusikia neno la Mungu kwa mkono wa malaika, neno ambalo lilimpa uhakika, lilijenga uhakika ndani yake ya kwamba huu uamuzi ambao nauchukua ni uamuzi sahihi, ni uamuzi ambao una matokeo mazuri. Kwa hiyo, ili uweze kukabiliana na hofu katika ile eneo la kuchukua hatua au kufanya maamuzi, unahitaji kusikia neno la Mungu juu ya hilo eneo ambalo unataka kufanya uamuzi. Maana neno la Mungu litazaa imani ndani yako, na imani inafukuza hofu. Hofu na imani ni vitu ambavyo vinakinzana, haviwezi kukaa pamoja. Ni sawa na giza na nuru. Ili giza liondoke, lazima taa iwashwe, kuwe na mwanga. Ukiwasha taa, lazima giza likimbie, na likiwepo giza ujue nuru imeondoka. Kwa hiyo uwepo wa imani katika uamuzi ambao unataka kuufanya, lazima hofu iondoke. Na tumesoma katika tunaenda kusoma hapa katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ili kukabiliana na hofu katika ile eneo la maamuzi, lazima ujenge nidhamu ya kusoma neno la Mungu. Lazima ujenge nidhamu ya kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu hayo ndio mazingira pekee ambayo unaweza kusikia, unaweza kupata taarifa sahihi zitakazojenga ujasiri ndani yako na uhakika wa matokeo ya ule uamuzi ambao utauchukua katika eneo lolote ile la maisha yako. Unaweza ukawa ni uamuzi katika eneo la mahusiano kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Inaweza ikawa ni uamuzi katika eneo la biashara, eneo la kazi, katika eneo lolote lile. Tumalizie kwa kuangalia mfano wa mtu mwingine anaitwa Yakobo. Mwanzo 46 mstari wa 2 na wa 3. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Kitu ambacho pia natamani tuweze kukiangalia hapa. Kwanza, ukiona maandiko, kwenye maandiko Mungu anamwambia mtu usiogope, ina maana huyu mtu alikuwa anaogopa kabla. Kwa hiyo huyu mzee Yakobo alikuwa anahitajika kufanya uamuzi wa kuhama kutoka katika nchi aliyokuwepo ya Kanaani, ambapo alikuwa amekumbwa na baa la njaa, ili aelekee katika nchi ya Misri ambapo kulikuwa kuna chakula, na mwanaye Yusufu alikuwa ni mtawala katika lile taifa la Misri. Kwa hiyo akawa amewatuma ndugu zake kwenda kumchukua babao pamoja na ndugu zao wengine ili aweze kuwahifadhi katika nchi ya Misri wasife kwa njaa. Sasa huyu mzee baada ya kuwa amefuatwa, akawa anahitajika sasa kufanya uamuzi wa aende ama asiende. Na vipi kama akienda alafu ikawa amefanya maamuzi ambayo sio sahihi? Hivyo akawa na hofu ndani ya moyo wake, na Mungu kwa kumsaidia akasema naye kwamba asiogope. Mungu akisema na wewe, kile ambacho anasema na wewe ndiyo kweli na ndivyo itakavyokuwa. Unahitaji kumsikia Mungu katika eneo la maamuzi, kwa sababu Mungu huwa na kawaida au ana tabia ya kusema na mtu pale ambapo mtu anachukua hatua na kutaka kufanya maamuzi juu ya eneo ambalo linaathiri maisha yake. Na kwa nini Mungu anakuwa anaingilia kati? Kwa sababu Mungu anajua mawazo ambayo anamwazia kila mmoja wetu. Anajua mpango na kusudi alilonalo juu ya maisha ya kila mmoja wetu.
Kwa hiyo hawezi akaruhusu utoke nje ya kile ambacho anakuwazia. Na Mungu anakuwazia mema. Mungu ni upendo, anakupenda. Kwa hiyo chochote kile ambacho atasema na wewe, jua ni kwamba kitakupelekea mahali pazuri, kitakupelekea faida katika maisha yako. Jenga utamaduni wa kusikiliza neno la Mungu, jenga utamaduni wa kusoma neno la Mungu, ili imani izaliwe ndani yako ambayo itakusaidia katika eneo la kufanya maamuzi. Na sio kusema kwamba labda Mungu hajawahi kusema na wewe. Mungu anazungumza na sisi mara nyingi sana, ila kukosa utulivu kwetu kunapelekea tufanye maamuzi, na baada ya kufanya maamuzi tukiisha kwama, ndipo tunakumbuka kwamba ndio maana nilikuwa nasikia kusita ndani, au ndio maana kulikuwa kuna viashiria fulani ambavyo nilikuwa naviona kabla sijafanya huu uamuzi. Kumbe ni Mungu alikuwa anasema na wewe, ila kwa kukosa utulivu ukashindwa kujua jinsi na namna Mungu ambavyo anazungumza na watu wake. Tumalizie kwa kuangalia kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 3 na 4. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atizame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kijiti kile, katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Hapa tunaona Mungu hakusema kitu hadi pale ambapo Musa aligeuka. Hadi pale ambapo Musa aligeuka, kwa maana ya kuwa na utulivu na kuelekeza masikio yake kusikia na ufahamu wake kutaka kujua yale maono aliyokuwa anayaona. Mungu akizungumza na mtu ambaye hana utulivu, sio rahisi huyo mtu akasikia ama kupambanua kujua kwamba haya mawazo ambayo yanakuja ndani yangu ni mawazo ambayo Mungu anazungumza na mimi au ni mimi mwenyewe najisemesha ama vinginevyo. Kwa hiyo Mungu huwa anatengeneza mazingira, huwa anazungumza, lakini ukiwa haujatengeneza mazingira au hauko kwenye mazingira mazuri, sio rahisi ukamsikia. Sio rahisi ukamsikia. Na ndio maana wengi wetu Mungu huwa anazungumza na sisi kupitia ndoto. Ayubu 33 mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Kwa Mungu wakati mwingine huwa anasema kwa njia ya ndoto, kwa sababu wakati wa usiku mtu akiwa amelala anakuwa yuko kwenye hali ya utulivu, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kumsikia Mungu. Na kwa kumalizia tu, ukipata muda utasoma mwenyewe habari za Samueli. Samueli wakati yuko anatumika hekaluni kama mtoto, akiwa bado yuko mtoto na akiwa alikuwa akitumika mbele ya kuhani Eli. Kuna wakati ambapo Mungu alikuwa akimuita, lakini kila alipokuwa akimuita akawa anaenda kumuuliza Eli, akijua kwamba ameitwa na kuhani Eli. Ikaenda hivyo mara moja mara mbili, lakini baadaye kuhani Eli akagundua kwamba huyu mtoto ni Mungu ndiye ambaye anamuita, ni Mungu ndiye ambaye anamsemesha, lakini bado hajadaka. Akamuelekeza namna na jinsi ya kuweza kuitikia ile sauti ya Mungu. Na baada ya Mungu kuona sasa huyu kijana ameelewa kwamba ni Mungu ndiye ambaye ananisemesha, ndipo Mungu akasema naye. Kwa hiyo Mungu huwa na kawaida hiyo, anasema na sisi sana pale ambapo tunakuwa na utulivu na kuelewa kwamba hapa ni Mungu anazungumza na mimi. Jifunze au tafuta kujua jinsi ya kumsikia Mungu anapozungumza na wewe. Na mazingira pekee ambayo Mungu anazungumza na sisi ni kupitia neno lake, ni kupitia neno lake.
Anazungumza na sisi kupitia neno lake. Ndio mazingira ambayo mara nyingi sana Mungu anazungumza na watu wake. Maana tumetoka kusoma ya kwamba kusikia, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kama unataka kumsikia Mungu ili akusaidie katika eneo la kufanya maamuzi, jenga tamaduni ya kusoma neno la Mungu na kusikiliza neno la Mungu. Hapo utaweza kumsikia Mungu akisema na wewe na kukusaidia katika hilo eneo ili uweze kusonga mbele na uweze kufikia hatima yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia au kufuatilia ujumbe huu wa neno la Mungu kupitia hili jukwaa la WhatsApp, save namba hii kwenye simu yako 0718 45 30 90, 0718 45 30 90. Jina langu naitwa Silas Benjamin Kijika. Utanitumia majina yako kamili kwa njia ya WhatsApp, kisha nitakuunganisha kwenye broadcast na utakuwa ukipokea jumbe hizi za neno la Mungu. Amen.